Naitwa Geoffrey Evarist Chikojo, ni mtaalamu mwelekezi au consultant wa masuala ya Quality Management System kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuko hapa katika hili bonde la mito, bodi la mabonde ya mito ya maji hapa Wami Ruvu, Morogoro, kwa ajili ya kusaidia kuanzisha mfumo wa Quality Management System. Huu ni mfumo wa kuwezesha kufanya utekelezaji wa huduma bora. Maana yake ni kwamba shughuli nyingi zinafanyika sawa, lakini mfumo huu ni wa kusaidia zile shughuli zote zifanyike katika taratibu za ubora kama zilivyoelezewa katika miongozo mbalimbali ya hapa nchini, labda ni Wizara ya Maji au pia miongozo ya kimataifa kama ambayo iko kwenye masuala ya hidrolojia inayotambulika na Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Kwa hiyo mfumo ambao tunaanzisha, tumeanza kazi hii kule Iringa, bonde la Rufiji, na hapa tuko kwenye awamu ya pili kuendelea na kazi hiyo. Hiki tunachokifanya kitaboresha utendaji kazi wa bodi ya mabonde, bodi za mabonde ambazo wako hapa wote mabonde 9. Itaboresha utendaji kwa sababu kila mmoja atajua hizo taratibu za utendaji kazi na hivyo kusaidia kwenye ubora wa data au takwimu zile za maji wanazokusanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Jina naitwa Engineer Pasco Joseph, niko Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Kwa siku ya leo tumeanza mafunzo yanayohusu namna bora ya ukusanyaji wa takwimu zetu kwa kufuata viwango vya kitaifa na kimataifa. Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa takwimu wetu unafuata zile process ambazo zimeelezwa kwenye viwango vya kitaifa. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba mlaji wa mwisho anapata data ambazo ni bora na za uhakika zaidi. Mafunzo haya ni ya siku 10, yameanza siku ya leo tarehe 23 na yatahitimishwa tarehe 31 mwezi Mei 2022. Na mafunzo haya yame combine au yamehusisha mabazin au mabonde yote 9. Tuna mawakilishi wao hapa, lakini pia watu kutoka wizarani, idara ya rasilimali maji, lakini pia tuna wakufunzi wetu ambao wametoka TMA, ambao katika eneo hilo wenzetu wameenda mbali zaidi, na tumeona tutumie wataalamu washauri wa ndani ambao ni wao au watu kutoka TMA watuelekeze namna bora za ukusanyaji wa takwimu zetu ili ziwe katika viwango ambavyo vimeainishwa katika vile vigezo vya kitaifa na kimataifa. Kabla mafunzo haya kiukweli tulikuwa tunafuata hizo viwango, lakini hatukuweza kuviandika, havikuwa documented. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachokifanya ni kwamba wataalamu waelekezi wanatuelekeza ili tuweze kuzidocument sasa hizi process ambazo tunazisemea kwamba lazima ziende kwenye vile viwango vya kitaifa na kimataifa.